Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayib. Ayyatuha at-talibatu wa ya ayyuha almustami'una walmutabi'una alkiram aynama kuntum fil alam. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba fi fannina hadha aljalil yusamma ilma at-tasrif, imma ilma as-sarf. وكما هي العادة في الدرس السابق كنا في موضوع جمع التكسير وما زلنا بعد في جمع التكسير. واليوم إن شاء الله معنا صيغة منتهى الجموع. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. علم التصريف، جمع التكسير، صيغة منتهى الجموع. طيب, kwa hiyo darasa iliyopita tulikuwa bado tupo kwenye jamu taksir na bado leo inshallah tunamalizia jamu taksir na tupo kwenye kipengele kama ni sehemu ya jamu taksir. Tumesema jamu taksir imegawanyika aina mpaka tatu. Kuna jamu alqilla, wingi wa uchache, tumeona ni ule ambao unachukua kuanzia 3 mpaka 10 na una mizani zake nne tumesema, ikiwemo afalu, afaulu na hakadha. Lakini tukasa kuna jamul kathra ndo tuliosoma juzi, wingi wa wingi unaochukua kuanzia 11 mpaka mala nihayata lahu, pasipo idadi au kikomo. Tukaona utakuwa una mizani 17 kama nadhani utakuwa unakumbuka kama umefuatilia vizuri ile darasa. Mizani nyingi kweli kweli. Lakini na kipengele cha tatu itakuwa kuna kitu kinaitwa jamu sighatu muntaha aljumui. Maana yake sighatu muntaha aljumui, matamshi yaliyokwenda au yaliyopanda sana. Muntaha, muntaha asili ya neno muntaha kitu mwisho, lakini jumu maana yake majamu zilizoenda sana. Pia katika kitu kikipita katika mizani hizi tutakazozitaja inshallah, hicho elewa kwamba kiko katika uzani mwingi kabisa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo na sighatu muntaha aljumuu, tukisema sighatu muntaha aljumuu maana yake yani taarif tunaita ujulisho wake, tunaambiwa kwamba kullu jam'in ba'da alifi jam'ihi, ba'da alifi jam'ihi, kullu jam'in ba'da alifi jam'ihi harfani, ba'da alifi jam'ihi harfani mutaharrikani, ay harfani mutaharrikani au thalathatu, harfani au thalathatu tayari hapo eh? Ausatuha katika maana ya jamu at-taksiri nini? Sighatu muntaha al-jumu'i yaun sakinatun, sakinatun. Hapa ndo ishaisha taarif, tunaita definition au ujulisho wa jamu wa sighatu muntaha al-jumu'i. Fa indama naqul, tunaposema sighatu muntaha al-jumu'i, naani tunamaanisha annahu i'lam awwala annahu jamu min al-jumu'i. Kwanza fahamu ni wingi miongoni mwa wingi, lakini min anwa'i jamu at-taksir, ni katika aina za jamu at-taksir. Lakini ma huwa jamu, ma hiya sighatu muntaha al-jumu'i? Sighatu muntaha al-jumu'i tunaambiwa kullu jam'in, ni kila wingi, baada alifi jam'ihi, wingi ambao baada ya alifu ya ule wingi wake kwenye lile jina uzani, harfani, kunakuwa kuna harfu ngapi? Mbili. Tushafahamiana hapo eh? Ni kila wingi ambao baada ya alifu ya wingi wake, kwa sababu wingi kama huu huwa mizani ya uzani wa jamu wa sighatu muntaha al-jumu'i huwa kuna alifu maalumu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa tunaambiwa kullu jam'i ni kila wingi baada alifi jam'ihi, baada ya alifu ya wingi wake kunakuwa kuna nini? Harfani. Kunakuwa kuna harfu ngapi? Mbili. Au thalathatun, au harfu ngapi? Tatu. Inakuwa kuna mbili au kuna harfu tatu. Tena harfu hizo Ausatuha, katikati yake ya unsakina, kunapatikana ya yenye nini? Sukuni. Tushafahamiana hapo. Ausatuha yaun sakina, katikati yake kunapatikana haya nani ya fulani yenye sukuni. Sasa wala haswighatani, una swigha mbili, lakini kwa ufupi swigha ziko tofauti tofauti, kuu ni mbili. Kwa uzani huu wa jamu ataksi wa sighatu muntaha aljumui tunaambiwa walaha swighatani, swighatani ay waznani, swighatani, una swighatani maana yake waznani, mizani mbili, waznani raisiyani, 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 mizani mbili kuu. Tushafahamiana hapo eh? Zipo na mizani nyingine tutaziona za sighatu muntaha aljumui, wingi uliopanda zaidi. Kwanza ufahamu tu, tukiongea kwamba sighatu muntaha aljumui tunamaanisha kwamba kullu jam'i ni kila wingi, baada alifi jam'ihi, baada ya alifu ya wingi wake, harfani ay yujadu ay tujadu harfani, maana yake zinakuwepo harfu mbili au thalathatu au tatu, maana yake au thalathatu ahrufi au huruf, harfu tatu au satuha, katikati yake ya unsaki, na kuna ya fulani ambayo itakuwa ni nini? Yenye sukuni. Mafhumu? Ya hizo iwe ikiwa harfu mbili mutaharikani zenye haraka. Tukisema haraka inawezekana ikawa fatha, ikawa kasra, mara nyingine ndo haraka hizo. Sawa hapo eh? Hapo tumeifupisha. Sasa walaha swighatani, tunaambiwa ina mizani mbili. Swighatani bimaana walaha waznani, mizani mbili raisi, yani kuu mbili mizani, lakini zipo na mizani wa hunaka auzanun ukhra, na zipo mizani nyinginezo insha Allah sanataallamuha baada qalili, tutajifunza baadaye kidogo tu insha Allah. Kwa mizani hizo, hebu semeni mafailu, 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 mafailu. Ehe, hizi ndo tunaambiwa ni mizani kuu mbili za sighatu muntaha aljumui. Tushafahamia hapo eh? Wingi uliokuwa wingi zaidi. Tushafahamia hapo eh? Tunaambiwa una matamshi mawili sighatan, ima kwa maana nyingine waznani, mizani mbili kuu, sighatu muntaha aljumui, kwamba uzani wa kwanza ingawa zipo wahunaka auzanu, hapa tutaambua wahunaka auzanun ukhra, na zipo mizani nyinginezo ambazo inshallah tutaziona, wahunaka auzanun ukhra, na zipo mizani nyinginezo, lakini kwanza tunazo na mafailu. Kuna maneno wingi wake utakuwa ni uzani wa mafailu. Wingi huo ujue uko wingi mwingi sana wa kitu, au mafailu. Na mizani hizi zote zinaanza na mimu, na aghlabu ya majina yenye kutumia uzani huu, hayo majina asili yake nayo yanakuwa yameanza na mimu. Tutafahamiana hapa eh? Yameanza na nini? Mimu. Na mara nyingi majina hayo yanakuwa ni majina ya ismul makani. Tukisema ismul makani tumesema kwenye sarfa ni majina ya kutengeneza, majina ya sehemu. Tulisema uzani wa maf'alu, kama mnakumbuka maf'alu, na iko moja maf'ilu. Ukirejea kwenye darasa kwa tumesema ismu zamani makani, kipo hicho kitu. Mara nyingi majina yakisimamia hivi, uzani wake unakuwa utaingia kwenye sighatu muntaha aljumua, aidha mafailu aidha mafailu. Tushafahamiana hapo eh? Sasa hebu tuone namna gani atakavyotupa mifano. Tuanze na wahadhi ashharuha, anasema na hizo ndiyo mashuhuri zake. Sasa tuwaze uzani wa kwanza, kama mizani ziko nyingi hizi, inshallah tutachanganya hizi mbili, tutachanganya na mizani tofauti tofauti. Tutakuwa tuna mizani kama zisizoshuka 1, 2, 3, 4, kama 4 hivi. Tutakuwa tuna mbili za asili tano hivi, tushafahamiana. Mizani kama tano tutazisoma za sighatu muntaha aljumui. Tayari hapo eh? Kwa hiyo mafailu, tuanze na uzani huo hapo wa kwanza kabisa, tayari hapo eh? Ili tuone na mifano tofauti tofauti ya kitu ambacho kitasimama katika mizani hizo. Kwa uzani wa kwanza unaitwa mafailu. Tusemeni mafailu. Ehe, hapa tutakuwa tuna nahau mfano tayari. Kwa mfano mithaluhu, mfano makatibu. Tunapata neno nini? Makatibu. Ma maana makatibu ya jamaa? Makatibu.
Makatibu, ehe, maana yake nini? Wingi wa neno gani huu? Maktabu, si ndio? Kuna neno linaitwa maktabu au hata maktaba. Ukisema maktabu ndio nikasema majina haya mara nyingi yanaanza na mimu, uzani wa mafal. Maktabu katika Kiarabu ina maana mbili. Maktabu iwezekana ikawa meza, sehemu ile ya kuandikia, au maktabu ikawa ni ofisi kwa Kiarabu. Tushafahamiana? Ukisema adhabu ila almaktab, inaenda ofisini. Kwa hiyo kama ni kwa matumizi ya maktabu, kama ni kwa maana ya maktabu ofisi, itakuwa makatibu ni ofisi zikiwa nyingi. Tushafahamiana? Lakini elewa ofisi hizo zinakuwa nyingi sana kwa uzani wa mafailu, makatibu. Tushafahamiana hapo eh? Au mfano mwingine madarisu. Tusemeni madarisu. Madarisu umoja wake ni neno gani? Madrasatun, si ndio? Ehe, maana madrasatu, madrasa zikiwa nyingi, madarisu alqur'ani, mfano madrasa za Qur'ani zinatokana na neno madrasatun. Tayari huwa ni umoja wake, sawa. Lakini kuna neno pia masajidu. Semeni masajidu. Mama ana masajidu, misikiti, si ndio? Inatokana na neno gani? Masjidu. Ndio nilisema mara nyingi majina haya tangu asili hilo jina lake huwa limeanzia na mimu. Kwa uzani wake ndio unakuwa vile vile masajidu, misikiti mingi. Tayari hapo eh? Nyingine inaitwa maqasidu. Mifano hiyo eh? Semeni maqasidu. Maqasidu sharia, watu wa usuli alfiqh wanaita. Kwa hiyo maqasidu, makusudio, inatokana na neno maqsidu au maqswadu. Maqswadu inatokana na neno nini? Maqasidu, makusudio. Kwa hiyo mizani kama hizi al-amthilatu al-ukhra, mifano mingine inabidi mtoe nyinyi. Uzani gani, neno gani tunaweza tukalipata badala ya haya? Makatibu, madarisu, masajidu, maqasidu, kutumia uzani wa mafailu eh? Wingi gani mwingine? Hatta zurtumu hatta zurtumu almaqabir, si ndio? Maqabir tayari inatokana na neno maqbaratu. Maqbara ni pale watu wanapozikana, kwenye mavu wanapozikana inaitwa maqbaratu, wingi wake makabir, sehemu nyingi ambazo watu wanazikiana zile, sawa. Nyingine, kwani neno hili hapa miknasatun, fagio. Miknasatun, ule ufagio wa kufagilia, ikiwa mingi anaitwa nini? Makanisu, mafagio. Kwa wingi huu usiokalazimisha miknasatu, tare, maana ni jamu taksir, makanisu, mafagio mengi. Kwa ukisema uridul makanisa, nataka mafagio. Tushafahamiana hapo eh? Haya, na nyingine hii hapa, kuna nyingi sana. Milaqatu, kijiko. Wingi wa vijiko malaiku, malaiku, vijiko. Kwa ina maana jamu za uzani huu zipo nyingi sana, tushafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo ina maana hii ndio inaitwa mafailu. Uzani huu unaitwa nini? Mafailu. Tunaenda uzani wa pili wa sighat muntaha aljumu. Tumeambiwa mafailu, semeni mafailu, mafailu. Ehe. Huu ni uzani mwingine wa sighat muntaha aljumu. Baada ya kuona mafailu na mifano yake tu mingi tu na mafailu. Kwa mafailu nayo tusemeni mithaluhu maswabihu. Maswabihu. Maswabihu maana yake nini? Mataa mengi. Misbahu ndo taa moja, si ndio? Mungu kaitaja kule maswabihu, tukaweka huko mbinguni maswabih, anamaanisha zile nyota nyingi kweli kweli huko ulimwengu, huko mbinguni. Misbahu taa zikiwa nyingi zinaitwa maswabih, si ndio? Taa. Uzani huu nani ataleta mfano mwingine? Kwanza tuangalie mifano tuliopewa. Qanadil, makandili. Kandil ndo kandili ile. Kandilo ndo nini? Kandili. Kwa makandil. Unaweza kusema kandili, makandil.
Makandili au kandili zikiwa nyingi. Hii ni sighatu muntaha aljumu'. Mafatih, wa indahu mafatihul ghaibi. Kule ikiwa mafatihu mafailu ilipimwa kwa uzani huu. Tunafahamiana hapo eh? Maqandil ma hapa tunaita mafatih. Unaweza kusema funguo mengi eh? Funguo nyingi hizo inatokana na neno miftah, si ndio? Mafatih. Lakini tuna neno manafiu. Haya, manafiu hapa halitoingia, litaingia uzani wa juu. Manafi. Itabidi hili iwekwe uzani wa manafi. Ongeza hapo manafi, lazima uzani huu uwe una ye majina wingi wake ambao hapa kati patakuwa pana yau. Ndio ile tuliambiwa ni kila wingi ambao baadaye kunakuwa kuna alifu baada ya wingi wake harfu mbili au tatu au satu haya sakin, hapa katikati yake hapawezekana kuna yao yenye sukuni. Tafahamiana kwa mafatih tare manafiu. Ikiwa manafiu ni wingi wa wingi, lakini kwa uzani huu hapa wa mafailu. Kwa hiyo inawezekana lile lile neno moja likapimwa kwa mafailu, inawezekana likatumika kwa uzani wa mafail, inawezekana. Haya, mifano tuliopewa kwenye kitabu Ishaisha. Sasa yetu sisi mfano fanadiq, mahoteli mengi. Fanadiqu, mahoteli yakiwa mengi, si ndio? Kwa mfano funduk ndo hoteli, hoteli ambayo kubwa sa kama yale ya Nungwi. Funduk kwa Kiarabu fundukun, hoteli. Yakiwa mengi fanadiqu, mahoteli. Tunafahamiana? Au mfano mwingine finjanu. Finjanu ndo nini kwani? Kikombe au vipi? Finjanu kikombe. Vikiwa vingi fanajin. Vikiwa vingi nini? Fanajinu, vikombe. Ujue tayari hapo eh? Huo ni uzani wake tayari hapo eh? Lakini hata dakakinu, mafailu, dakakinu, maduka yakiwa mengi hayo, dakakinu, maduka yakiwa mengi, si ndio? Inatokana na dukanu, duka moja, dukanu, duka moja, yakiwa mengi nini? Dakakinu, maduka. Hadhihi dakakinu, haya ni maduka. Kwa ala kulli hali uzanika hata sikinu kisu, sakakinu, sakakinu visu, sakakinu. Kwa ina maana ala kulli hali hizi ni jamu ambazo tuna mara nyingi tunakuwa tunazitumia, tunaziita mara nyingi, tunajua kweli jamu taksir, lakini kifungu chake zinaingia kwenye sighatu muntaha aljumuu, sighatu muntaha aljumuu. Sawa, hizo ni mizani mbili. Idhan namsah. Kwa hiyo hapa tunafuta tuweze kumalizia mizani zilizobakia tayari hapo eh? Kwa sababu tunaambiwa takbari kuu mbili, lakini zipo na nyingine, kwa tunaingia mizani ya tatu ya sighatu muntaha aljumuu. Tayari wingi unaambiwa uliokuwa wingi, yani uliozidi zaidi. Tufahamia hapo, kitu kikipima mapito hayo wingi unakuwa mkubwa zaidi. Semeni faailu, faailu. Uzani mwingine ni huu hapa unaitwa faailu. Sasa kilichobakia ni kutoa nahau mifano tu faailu. Tayari hapo eh? Mfano rasailu, semeni rasailu. Rasailu wingi wa nini kwani? Wingi wa neno gani? Rasailu. Naam, ayuha tullab, ayuha talibat, ayatuha talibat. Naam, rasail. Risalatu, barua. Barua zikiwa nyingi zinaitwa rasail, si ndio? Haya, lakini pia kuna neno kullukum masailu. Masailu ndo nini? Masala akiwa mengi au vipi? Umoja wake masalatu. Masalatu swali moja eh? Masalatun swali moja, akiwa mengi masailu. Na sheria ya wingi huu tunaozungumza unaitwa sighatu muntaha aljumuu. Haitakiwi jina huku mwisho kuliingiza tanwini. Tutafahamiana? Mizani hizi tunazozisoma jina huku mwisho, ndio maana wako tumeweka dhuma moja. Hutakiwi kufanya mfano labda dhuma teni au kasrateni, marufuku kulitamka wala kuandika tanwini. Tusa tanwini ni nunu sakina inayojidhihirisha, lakini mara nyingi inakuwa kwa kuwepo hizi fatateni au dhummateni. Hutaki jina kuliandika wala kulitamka. Huwezi ukasema masailun, ukatamkia tanwini. Kitaalamu haitakiwi hivyo. Tutafahamiana. Ukasema maswabihun, maqandilun, yanatakiwa uyatamke hivi viaishie dhuma hiyo hiyo ya mwanzo wa harfu ya mwisho pasina kutamkwa kwa tanwini wala kuandikwa kwa tanwini, kwa sababu haya majina ni katika majina ambayo ismu alladhi la yansarif, tunaita kule kwenye nahau majina yasiyoswarifika. Jina lisiloswarifika ni jina gani? Al-ismu alladhi la yaqbalu tanwin, ni jina ambalo halikubali nini? Tanwini. Yani maswali ya kutamkiwa hivi, au hata kama itakuwa kasrateni, au hata kama itakuwa fathateni au dhummateni, hayatakia tamko hivi. Tayari kwa hiyo manafiu masabihu, uweze kusema masabihun au fanajinun ni makosa. Tayari hapo. Tayeb, hiyo ilikuwa ni faida tu. Kwa faailu ni uzani wa tatu, rasailu barua, masailu masala, kutoka neno masalatun. Tayari hapo. Falailu, falailu ndo nini maana yake? Falailu shahri Ramadhan, si tunasema mara nyingi maana yake nini? Fadhila zikiwa nyingi au vipi? Ikiwa fadhila moja falalu, si ndio? Falalu, falalun. Tayari hapo zikiwa nyingi fadhail. Lakini pia dawairu, tuna neno nini? Dawairu, mizunguko. Dawairu, mizunguko, linatokana na neno dairatun. Dairatun, mzunguko ukiwa mmoja. Tayari. Dairatu ikiwa mingi dawairu. Tayari hapo. Lakini pia hata ukisema neno idaratu, idara, mfano idara ya serikali, neno la Kiarabu idaratu dawair, unaweza kusema dawairul hukuma, idara za serikali, pia inakuja katika wingi wa neno kama hilo, inategemea. Tayari hapo. Lakini swafaihu, swafaihu tuna nini? Swafaihu, kurasa hizo. Kurasa ikiwa moja inaitwa vipi? Au swafai magazeti, swahifatu, si ndio? Swahifatu gazeti au kurasa, ikiwa mingi swafaih. Tayari hapo. Kwa hiyo ala kulli hali, hiyo ndio inaitwa jamu nini, sighatu muntaha aljumui, uzani wangapi? Watatu. Hata kule Qur'ani imetumia walahum maqami'u min hadid, kuna aya imetumia maqami'u. Tayari hapo faailu. Lakini uzani huu tofauti kidogo na unosa maqami'u, maqami'u mafailu. Huu shati upeleleze hapa una hamza ma faai rasai ilu masailu falailu dawairu swafaihu, lazima hapo ifanyike hamza. Maana usipojuilia unaweza kuona kama unaingiliana na ule wa kwanza ule mafail, kumbe tofauti. Tutafahamiana hapo. Uzani huo maneno yake lazima yazalike nini? Hamza fulani. Haya, tuko uzani wa nne ambao tunaendelea uzani wa ngapi? Wa nne wa sighatu muntaha aljumu. Haya, semeni unaitwa fawailu. Semeni fawailu. Ehe, unaitwa fawailu. Fawailu huu kuna maneno pia atakuja uzani huo fawailu. Tayari hapo. Fawailu. Kwa mfano neno gani? Mithlu, mfano semeni jawahiru. Mama na jawahiru. Jawahiru inatokana na neno jauharatu. Jauharatu. Jauhara ni mambo ya mapambo, mapambo haya. Mambo ya wale kina sonara sonara, inawezekana mambo ya pete pete nini tayari jauharatu, jawahiru zikiwa nyingi. Tafahamiana hapo. Mufradu yake ndio hiyo hapo. Lakini tuna neno khawatimu. Kullukum khawatimu. Khawatimu, vitu vyenye kuhitimisha. Khatimatu Kifungio au hitimisho, khatimatu, khawatimu, ndo wingi wake hapa, vitu vyenye kumalizia eh? Tayari hapo eh? Hata hapa tuna nyingi, hata ile pale awakhiru, si ndio? Awakhiru, awaili, awaili itaingia hapa, faaili. Tayari hapo eh? Awakhiru, awakhirul kalima, mwisho mwisho wa maneno, awakhiru, jawahiru, khawatimu, si ndio? Awakhirul kalima. Haya, neno jingine pia tuna maneno qawaribu. Kullukum qawaribu, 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 boti zikiwa nyingi kwa Kiarabu zinaitwa qawaribu. Kuna neno linaitwa qaribu, boti, faiba ile zile ambazo zinavusha watu kwa Kiarabu inaitwa qaribu, boti ile kwa Kiarabu inaitwa qaribu. Zikiwa nyingi zinaitwa qawaribu, boti zile. Tayib, kadhalika tuna neno jawabiru. Jawabiru viunganishi, jawabiru. Tuna neno jawabiru linatoka na neno jabiru, jabiru au jabiratu. Inaweza kuwa jabiru au jabira, kiunganishi cha kitu. Vikiwa vingi jawabiru. Ndio maana katika fiqh kuna kitu kinaitwa aljabira. Jabira sehemu ambayo mtu ameshona ni daktari pakawekwa lile pio pio sehemu iliyokatika kwenye mkono, jabira wanaita ile. Tayari hapo eh? Jawabir, vitu vyenye kuunganisha jambo. Tayari hapo eh? Kadhalika fawarisu. Fawarisu ndio wingi wa nini hiyo? Farasu, farasi, si ndio? Fawarisu, farasi wengi. Farasun, farasi mmoja, si ndio? Na uzani wa mwisho ambao husi sana kupata mizani zake tayari, tusemeni faaliyun. Huu utakuwa ni uzani wa tano ambao wa mwisho wa sighatu muntahal jumuu unaitwa faaliyun. Unaitwa nini? Faaliyu. Sasa faaliyu kwa mfano karasiyu. Karasiyu wingi wa nini huu? Karasiyu, viti. Karasiyu. Hey, unaona kama mambo ya kiajabu ajabu hivi, sawa hapo eh? Natoa neno kursiyun, kiti. Kursiyani, viti viwili, wingi wake karasiyu, viti vingi, uzani wa faali. Maneno kama ya kuyapata si sana, lakini yapo tayari hapo eh? Huo ndo wingi ambao unatumika. Kwa ina maana ala kulli hali hizi ni mizani tano za sighatu muntaha aljumui. Tumesema uzani mkuu ni mafailu, tukaona masajidu, makabiru na mengineyo, makanisu, makatibu. Uzani wa pili tukasema mafailu, tayari tukakuta mizani nyingi, fanadiqu, tayari mafatihu, maswabihu. Uzani wa tatu tukaukuta huu hapa faailu, tulioandika rasailu, masailu, fadailu, dawairu, swafaih. Lakini tukaona na uzani mwingine faawilu, fawailu, nahau jawahiru, khawatimu, awakhiru, awailu, qawaribu, jawabiru, fawarisu, farasi. Lakini na uzani wa mwisho tukakuta faaliyu, mfano karasiyu, wingi wa viti. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an ashkurakunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati aina kanu fi alalam sharqan au gharba, shamalan au januba, wa hatta law kanu fi ba'dhi muhafadhati Tanzania wa kharij Tanzania, nashkuruhum wa nashkurukunna jamia wa naqulu lakum dumtum tayyibin, wa natamanna lakum hayatan saida wa ilman nafi'a wa shifaan min kulli marad, wa hifdhan wa hirzan min kulli aduwi bani adama wal jan, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Wa hadha huwa khitamu kutajibina hadha, na hapa ndiyo mwisho wa ujitabu wetu huu. Inshallah istaidda likitabin akhar, jiandae na kitabu chengine usama mabadia ilmi at-tasrif, kinaitwa ni msingi wa almasarfa, kama ni kitabu nambari 2.
Ili tuende tukafaidi zaidi na zaidi baadhi ya maalumat. Idhan maa salama wadaan wa ila liqa.